Idara ya makumbusho na mambo ya kale kutajwa ni sehemu ya vivutio visiwani Zanzibar, ila bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazorejesha nyuma jitihada ya kuimarisha maeneo ya vivutio vya utalii Zanzibar. Ni maadhimisho ya siku ya makumbusho duniani, na hapa Zanzibar, licha ya eneo hilo kutoa mchango mkubwa kwa watalii wanaofika kutembelea Zanzibar, ila bado inakumbwa na changamoto zinazorudisha nyuma ufanisi kwa watendaji kazi wake. Hapa afisa elimu division ya makumbusho na masoko Ramadhani Alimachano anaeleza changamoto hizo.
Ukosefu wa rasilimali fedha na watu unakukwamisha utatuzi wa changamoto zinazoikabili sekta ya makumbusho. Ukosefu wa vitendea kazi kama vile kamera, kompyuta, printer, vifaa vya maabara na internet. Ukosefu wa vyombo vya usafiri kunakodhorotesha utekelezaji wa majukumu ya kila siku.
Akizungumza kwa niaba ya naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mwanahamisi Amer, mkurugenzi wa elimu ya sekondari Bi Asia Idi amesema maadhimisho haya yanafanyika Mei 18 kila mwaka, yana lengo la kukutana na kupeana taarifa kuhusu historia, urithi na utamaduni wa Zanzibar.
Kubadilishana uzoefu wa kiutamaduni, kuleta mafahamiano, mashirikiano na amani miongoni mwa wanajamii.
Mariam Mohamed Mansab ni mkurugenzi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale, amesema wanaadhimisha siku hii ili kuishajihisha jamii kujua umuhimu wa makumbusho ambayo yatawasaidia katika kupata elimu mbalimbali.
Mtaona makumbusho ni mambo ya historia peke yake, lakini kama mnavyoona kwenye kauli mbiu sio kuhusiana na historia tu, lakini kuna pia mambo mengi ambayo tunayafanya humu.
Maadhimisho haya ya siku ya makumbusho duniani, ambapo mwaka huu yana kauli mbiu ya makumbusho kwa maendeleo endelevu na ustawi wa jamii, yalipambwa na burudani mbalimbali pamoja na ugawaji vyeti na zawadi kwa skuli na wanafunzi walioshiriki katika uandishi wa insha. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.